Na tuendelee sasa na sehemu ya pili. Tulikuwa tunazungumzia aina tatu za upendo na tukawa tumeangalia upendo aina ya kwanza Eros, tukawa tumeizungumzia vizuri tu kwamba ni aina ya upendo ambao unahusisha mwili au sexual love, ambapo tumeona imetuonekania kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 7:5 na Waebrania 13:4. Na upendo huu ukawa unaonesha ni upendo wa ndoa au wa kuoana. Na kwa Mtakatifu Valentine tukaona kwamba alikuwa akiwafungisha ndoa kwa siri wale watu ambao ni vijana ambao wangeweza kupelekwa uaskari, waliokuwa wamezuiwa, wamewekwa sheria kwamba hawatakiwi kuoa, lakini alikuwa anawafungisha ndoa kwa siri na hadi kuja kukubali kuja mwishowe kufa kwa ajili ya wale watu, ili mradi bila kuacha kile kitu. Lakini aina ya upendo wa pili tukaona ni philos. Philos ikiwa na maana affection au friendship. Na aina hii ya upendo ni upendo ambao unahusianisha urafiki, lakini pia na urafiki au uhusiano wa kwenye ndoa. Aina hii ya upendo tumeiona kwenye Mathayo 10:37, ambayo tunaona kuna upendo kati ya baba, mama na watoto, lakini pia tunaona upendo ukionekana kwa Yesu na marafiki zake na Lazaro, Yohana 11:3 hadi 36. Lakini pia tunaona upendo wake Yesu Kristo na wanafunzi wake, kitabu cha Yohana 20:2. Kwa huu ulikuwa ni aina ya upendo ambao ni brother affection, affection ya kujitoa kwa ajili ya ndugu zake. Kwa mfano ukisoma kitabu kile cha Warumi 12:10 inaonyesha kabisa wazi wazi kwamba ni mapenzi ya aina gani mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake, kwa ajili ya ndugu zake. Ndio maana pia mafundisho yanatuambia kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hadi akamtoa mwanawe wa pekee. Kwa hiyo ni ule upendo ambao unawapenda ndugu, unawapenda marafiki na uwe tayari kujitoa kwa ajili ya marafiki. Lakini pia aina ya tatu ya upendo tunasema ni agape love. Agape love ni upendo wa sacrifice, wa kujitoa dhabihu, au ni upendo usio na kikomo, au tunasema unconditional love of God, upendo usio na mwisho wa Mungu. Na huu upendo tunauona kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 inavyoonyesha kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo Mungu kupenda ulimwengu, lakini pia tunaona God's love, mapenzi ya Mungu kitabu cha Mathayo 22:37, lakini pia tunaona mapenzi ya Mungu kupitia kitabu cha Yohana 13:34, lakini pia tunaona upendo wa Mungu wa Korinto wa kwanza sura ya 13 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 3, tunavyoonyesha kwamba upendo unavumilia, upendo hauhesabu mabaya, upendo ni majibu ya mambo yote. Kwa hiyo yote inatufundisha nini? Hii yote inatufundisha kwamba tukiwa na upendo, ina maana hapo ndipo tutampendeza Mungu. Sasa kuna mambo ya msingi kwanza kabla ya kuangalia huku maisha ya mtu kama Mkristo au mtu yoyote ambayo anatakiwa ajifunze. Kuna vitu hapa nilitamani kwanza tuweze kuvijua vizuri vitakavyoweza kutuongoza ili tuweze kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu. Sasa tunataka kwanza tuangalie, je, kwenye hii Valentine tunajifunza nini? Kuna vitu lazima hapo ujifunza ambavyo Mtakatifu Valentine aliweza kutuonesha. Yeye alifanya hilo tukio tarehe 14 mwezi wa pili kabisa mwaka 270 AD. Na tunaona baadaye waliweza kubani na kufuta na kufungia historia ya yule mtu kwa sababu utawala ule wa Rumi wa Claudius wa pili ulikuwa hutaki kusikiliza chochote, mpaka ulikuja historia zake zilianza kufufuliwa na kufuatilia kwenye karne ya 460 AD. Sasa hapa tunaangalia nini? Ni vitu gani ambavyo tunaweza tujifunze? Kwa sababu watu wengi wanapokuwa wanasherehekea Valentine wanahisi labda ni zawadi, kupeana tu zawadi, basi mapenzi ya mme na mke au mapenzi ya wapenzi tu wa mitaani, lakini ilikuwa ni zaidi ya hapo. Kwanza ilionyesha upendo ule official wa Mungu ambao ulihitaji watu kupendana, kufunga ndoa na kumheshimu Mungu. Lakini pia inaonyesha pia Upendo ambao ulionekana ni upendo wa kujitoa kwa marafiki, lakini pia kuwa tayari kufa kwa ajili ya Mungu. Haya tunayaona vipi? Kwanza ulikuwepo ni upendo wa kwenye ndoa zetu. Hicho kitu lazima tujifunze, upendo wa ndoa. Lakini pia cha pili, upendo kwa watu wote bila kujali udhaifu wao. Tunamwona Valentine akimpenda kipofu, tunamwona Valentine akiwasaidia wagonjwa mbalimbali ambao walikuwa hawajiwezi. Lakini pia tunajifunza kwamba kuwasaidia wagonjwa, wahitaji, yatima, wajane, watu wenye udhaifu ni kitu cha msingi ambao ni upendo wa Mungu. Lakini kitu cha nne ambacho tunajifunza ni kwa kuheshimu ndoa za watu wengine na kufuata mapenzi ya Mungu, si wanadamu. Tunaona anafuata mapenzi ya Mungu, anawafungisha ndoa kuliko mapenzi ya wanadamu ya kuwakataza watu wasioane. Lakini cha tano tunaona kwamba lazima uwe tayari kufa, kuwa tayari kwa ajili ya wengine, yani upendo ambao uko tayari kujitoa, kwa sababu tunaona Valentine hakuacha kuwafungisha ndoa, tunaona Valentine hakuacha kuwatorosha Wakristo gerezani, tunaona Valentine hakuacha kuwapenda na kuwasaidia watu waliokuwa na matatizo kama vipofu na watu wenye matatizo. Ndio maana ukifuatilia Italy Roma, bado sherehe ya Valentine huwa inajihusisha kuwasaidia vijana ambao wanapitia changamoto mbalimbali. Na huu upendo wa Mungu tunauona kwenye kitabu cha Wakorinto ile ya kwanza 13:1 mpaka 13. Kwa hiyo lazima tujifunze hayo yaweze kutusaidia kutujenga kuwa ni watu wa upendo. Upendo sio mapenzi tu haya ya tendo la ndoa basi. Ni zaidi ya hapo. Upendo ambao uko tayari kufa kwa ajili ya mtu mwingine. Upendo usio na unafiki, upendo unaovumilia, upendo unaothamini thamani za watu wengine, upendo ambao unaona watu wengine pia ni wa thamani. Lakini pia kuna mambo makuu matatu ambayo lazima tujifunze kutokana na upendo wa Mungu na upendo wa hapa duniani. Lazima kwanza tujue kwamba upendo wa Mungu unaongoza pendo zote, unaongoza ule upendo wa Philos na upendo unaongoza pia wa Eros, upendo wa ndoa, lakini pia upendo wa kirafiki. Upendo wa Mungu uko juu ya yote. Lakini pia lazima tujue kwamba upendo wa kweli unatoka kwa Mungu, na huo ndio upendo wa Mungu au tunaotuona kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16. Kwa hiyo upendo wa Mungu ndio upendo ambao uko pendo zote zinarara ndani ya huo upendo, kwa sababu maandiko yanasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hadi akamtoa. Na Yesu mwenyewe akasemaje? Ni upendo ulioje mtu mwenyewe ambaye yuko tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya watu wengine. Hebu angalia hichi kitu. Mungu akamtoa Yesu. Huo ni upendo kupitiliza. Yesu mwenyewe akakubali kufa kwa ajili ya marafiki zake, kwa ajili ya wenye dhambi. Huo ni upendo wa aina gani? Ndio maana funguo pekee ya kuingia kwenye ufalme wa mbinguni, funguo pekee ya kupendwa na Mungu ni upendo. Upendo unaharibu giza. Upendo unafungulia mafanikio. Upendo unakufundisha kwamba wewe unaweza kujitoa lakini pia ukapata baraka. Lakini pia tunajifunza kwamba wafuasi wote wa Yesu Kristo walifundishwa njia pekee ni upendo. Akawaambia kwamba mkipendana kama mimi ninavyowapenda, au mkipendana ninyi kwa ninyi, hapo ndipo mtaitwa wanafunzi wangu. Ukisoma kitabu cha Yohana 13:34 mpaka 35. Kwa hiyo aliwafundisha ule upendo wa kuwa tayari kujitoa kwa ajili ya watu wengine, lakini na kupendana wao kwa wao, lakini pia na kuwa tayari kujitoa kwa ajili ya wengine. Ndio maana ukisoma pia Wakorinto wa kwanza 13 inaonyesha jinsi upendo unavyotakiwa kuonekana. Lakini pia Yesu mwenyewe akawaambia hivi kwamba jinsi mtakavyopendana ninyi kwa ninyi, au ili mtu aweze kuwa mkuu lazima awe na upendo. Na akiwa na upendo, ina maana yuko tayari kuwatumikia watu wengine na kufa kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo mimi nimekufundisha haya, utaweza kujua kwamba kumbe Valentine imetokana na Ukristo ambao sana sana ni wale watu ambao tunamkumbuka Mtakatifu Valentine kule Roma, Italy, ambaye alikufa tarehe 14 mwezi wa pili mwaka elfu Mwaka 270 AD kabla ya Yesu kuzaliwa. Mimi nawapenda sana. Kuna vitabu vyetu, kuna mafundisho. Zidi kufuatilia rafiki yangu, utazidi kupata siri. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, lakini tumeamua kuleta maarifa. Usiache kututafuta in Jesus name. Amen.